Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story na Karima Story bwana, na yeye ameweza kuibuka na kutoa neno lake zito kwenda kwa Harmonize baada ya Sara kuonekana kwamba sasa hivi yupo na mwanaume mwingine.
Yep.
Na tumekwisha kuwaletea story. Huyu mwanaume ambaye Sara yupo naye anaitwa Manuel Sante Panzera.
Panzera.
Manuel Sante Panzera.
Mtali sana.
Huyu jamaa atakuwa ni huenda pia ni raia wa huko alikotokea Sara Italiano, kwa sababu inavyoonekana ni mzungu mwenzie.
Panzera.
Kwa hata kama sio Muitaliano lakini ni mzungu mwenzie, rangi sawa, kwa huenda wakawezana.
Okay. Ni mzungu wa Ulaya wote kule wanawezana kwamba wanaongea lugha moja inajulikana, wataelewana.
Wanaweza wakawezana.
Lakini alikutana huku kidogo bongo bongo na Makonde. Makonde wakafika pointi ikaonekana Makonde hamuelewi, akajikataa akaenda kwa Kajala.
Amuelewe.
Umeona? Kwa hiyo huenda huyu hapo akadumu kweli.
E bwana, sasa kama tunavyojua au kama tunavyokumbuka kwamba Harmonize aliweza kusema kwamba anatamani kurudi kwa Sara au kwa Wolper, lakini alikuwa anaomba pia wananzengo waweze kumshauri kwamba wao wanatamani Harmonize arudi kwa nani. Watu wengi wakasema kwamba pia Karima Story alikuwepo, ambaye sasa hivi pia amekuja kutoa tena neno zito kwenda kwa Harmonize.
Yeah.
Karima Story alisema kwamba Harmonize huenda kwa Sara kwa sababu kwa Wolper tayari Wolper yuko na mtu ambaye ni nani anaitwa Rich Mitindo, lakini vile vile Wolper Diva akasema ana mimba.
Nani? Rich Mitindo ana mimba.
Kwa hiyo japokuwa hiyo mimba na yenyewe yake ina utata kwa sababu Wolper mwenyewe anakataa.
Ina utata. Ya, anakanusha kwamba ana mimba, si vitu kama hivyo. Labda kibongobongo siku hizi unajua kuficha sana ndio inakuwa ni kwingi. Kama mtu ana mimba anaona kwamba akisema inakuwa sio shikaji.
Unaweza hata wakamrogea.
Shika kina Sabla mpaka amejifungua na alikuwa anakana mpaka siku ya mwisho, mimi sina mimba. Mimi sina mimba, sina mwisho wa siku tukaja akaposti amejifungua vitu kama hivyo.
Kweli, kweli. Sasa baada ya huyu Harmonize kusema kwamba anataka kurudi kwa Wolper au Sara, basi Karima Story alimwambia arudi kwa Sara. Lakini sasa hivi Sara kaonekana na new baby. Karima Story akaja akaandika kwamba new baby wa Sara. Sara kaamua kumove on. Harmonize, tuna mpango wa kurudi kwa mzungu wetu. Imekuwaje tena? Mbona mimi mambo haya sielewi? Mbona mimi mambo haya sielewi?
Sielewi, shapigwa kibuti.
Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba mdomo sasa utasema na tunyari. Anasema kwamba hatujali wala nini, sisi tuko busy na attitude. Kwa sababu kwamba unapenda kujua nani ameangalia profile picha yako WhatsApp, karibu sana kwenye peji yangu. Kwa sababu kwamba ila jamani, Sara ni mbaya. Hey, jamani.
Jamani. Unakuta ni mdada huyo, ni mdada au ni mshikaji huyo?
Utapata laana za bure. Huyu anaitwa Hamza.
Ni mshikaji.
Jamani, laana za bure.
Jamani, lakini hata kama mbaya kiaje sasa?
Huyu hapa akaja akasema kwamba sawa brother, tumekubali. Kwa sababu kwamba akachonga pua na kaongeza midomo, ndio maana mnamuona mbaya. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Kwamba si ana hela lakini hata kama ni mbaya.
Hata kama ni mbaya, anaweza kanunua kitu chochote anachokitaka.
Huyu anasema kwamba masajili yake ndio maana anamfanya aonekane mbaya, kukosoa uumbaji wa Allah kiasi awe mbaya. Kwa sababu kwamba sana nakwambia, angekuwa hana hela huyu mwanamke angelikuwa ni hatari. Kwa sababu kwamba kwa huyo, kwamba kwa huyo Harmonize, kwamba kwa huyo Harmonize ana uzuri gani huyo? Sijui ana maana gani?
Kwa hiyo itakuwa kwa hiyo Harmonize ana uzuri gani?
Ndio ameandika kwa huyo. Kwa alikuwa anaonyesha kwamba kwa hiyo Harmonize yeye ana uzuri gani? Sasa kwamba Sara mbaya wapi? Sara akilia ndoa yake ikivurugwa na Kajala nilimuona Pwagu. Anasema pengine kwamba hata machozi ya Sara ndio akasababisha yote yaliyotokea kwa Harmonize na vile vidudu.
Okay, kwamba machozi ya Sara alipolilia.
Kwamba Sara mbaya wapi? Sara akilia ndoa yake ikivurugwa na Kajala mlimuona Pwagu. Yaani kwamba Sara kipindi analia ndoa yake kuvurugwa na Kajala watu walimuona ni mtu fulani hivi ambaye akili yake imeyumba yumba.
Penda naye. Walimu.
Lakini huenda hayo machozi ndio aliyosababisha mpaka Harmonize aachane na Kajala, au sio?
Mambo yanaharibika kwa Harmonize. Okay.
Mwingine akaja akasema kwamba Crema Story, hilo halina shida, tufanye mpango tupate jina la huyo bebi wake tumroge ili waweze kuachana. Huyu mwingine anasema kwamba ila dada ana sura nzito jamani, angekuwa hana hela jamani, kwa sababu kwamba bora achane, kwamba bora achane. Yes, jina maana gani? Anasema kwamba huyu atakuwa na sasa kwamba sina jamani yani, Yani comment zote, yani kila kwenye comment ambayo naenda kuigusa
Mambo mazito. Watu wanaandika vitu vya uchafu.
Kwa sababu kwamba baki huko kwa sababu kwamba Harmonize hawezi rudi kwa pua moja, kwa sababu kwamba atarudi tu. Wewe nadhani kwa sababu kwamba dem Sara bongo ha, kwamba bondo jamani, kwa sababu kwamba huko ndio kuna mfaa hawa bongo watuachie wenyewe wabongo wetu.
Wanajuana wenyewe kwa wenyewe, Waswahili hujuana kwa vilemba. Kwa Watanzania kwa Watanzania, kwamba wanajua mimi mwanaume na date naye nikivuruga na mimi lazima tuvurugane. Lakini mzungu kija na upole wako hapo nakutana na mbongo ambaye yuko moto, unaweza ukajua unasema kwa nini nimjue mshikaji. Lakini ndio hivyo, bora akapata mshikaji wake, kama akapata mshikaji kwa hapo ameweza kudhihirishia kwamba Harmonize hatuwezi tena tukawa wote. Kwa maana kama ni talaka, nipe talaka zangu, niendelee na maisha yangu mengine.
Lakini mbona Shilole yeye ameolewa hata bila talaka?
Hivi hivi hakupewa Sio kwamba shampa mshikaji?
talaka? Hayo hakupewa talaka.
Na Ismail alisema kwamba naye ikifikia wakati ataolewa tu hata kama hajapata talaka.
Kwa sababu nilisikia hata Uchebe mwenyewe amesema, bwana vipi nasikia bwana umetoa talaka bwana, akasema mimi bwana yeye aolewe tu, mimi sina shida yoyote. Kwa maana yake inavyoonekana Uchebe chukulia tu fresh.
Ameamua kupotezea tu kishikaji.
Lakini siku labda tu Uchebe akikosa hivi hela sana anaweza akaenda pale
akaenda kudai kwamba na sasa umeolewa wakati hujakupa talaka bado mke wangu.
Sasa kwamba akaona achukue mzungu mwenzie, hizi rangi zetu ni matatizo, atapigwa matukio mpaka afe. Kwa sababu kwamba si mlisema yupo na Mbosso?
Jamani.
Mbosso tena?
Mwana Wasafi, Mwana Wasafi inaonekana waliwagawanyisha mara Mbosso, Rayvanny, Kenny.
Naisikia leo. Sasa kwamba hapa ndio mahala pake. Lakini sio kwa Harmonize. Kwamba lakini sio kwa Harmonize. Alikuwa waendani kabisa yani. Kwa sababu kwamba huyo bobu mwenyewe, huyo baba mwenyewe amekaa kama jamani. Kwa sababu kwamba Juma si alisema kwamba wamemchukua WCB. Anasema kwamba tutamjadili baadaye, sasa hivi tuko busy kidogo na attitude ya mumewe. Mwingine anasema kwamba wala haitustui. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu baada ya Kalima Story kuwa ameleta hili jambo mikononi mwa watu. Sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.